Karibu mtazamaji wa SAUTDIGITAL katika kuiangazia maisha ya mtakatifu wa siku ya leo, ambapo leo tunamtazama Mtakatifu Petro Kanisio mwaka 1597. Huyu ni pade na mwalimu wa kanisa. Petro Kanisio alizaliwa na wazazi wa Katoliki huku Uholanzi mwaka 1521. Alipokuwa na umri wa miaka 5 alifiwa na mamaye. Mama huyo alikuwa Mkristo hodari mwenye imani thabiti, lakini Petro mwenyewe amesimulia kwamba mara nyingi mamaye alisali sana ili kumkabidhi mtoto wake kwa Mungu, na kabla ya kufariki dunia alimfanya mumewe aahidi kwamba daima atajitahidi kuwalea Kikatoliki watoto wake. Petro alipokuwa na umri wa miaka 14 alipelekwa koloni Ujerumani kujifunza katika chuo kikuu na kupata shahada. Kisha akaenda Lovani huko Ubelgiji kusomea digrii katika sheria za kanisa. Aliamua kuwa mtawa, akaingia shirika la Mayesuiti ambalo lilianzishwa wakati ule na Mtakatifu Inyasi. Tazama tarehe 31 Julai. Petro alikuwa Mholanzi wa kwanza kuwa Myesuiti na Inyasi mwenyewe ndiye aliyekuwa mwalimu wake. Baada ya kuweka nadhiri zake za kitawa na kupadishwa, Padre Petro aliagizwa kuwaongoza wanafunzi wa shirika lake. Akiwa katika harakati za kutekeleza wajibu huo, aliweka msingi na mpangilio wa kazi zote za kuwafundisha wanazozifanya Wayesuiti nchini Ujerumani. Kwa njia ya kazi hiyo, Majesuiti walilea kundi la walei ambao waliondokea kuwa viongozi wa Katoliki hodari, na wengine wengi wakawa mapade wenye ibada na elimu ya hali ya juu. Baadaye Padre Petro alitumwa kushiriki katika mtaguso mkuu wa Trento uliofanyika ili kurekebisha kanisa baada ya fujo iliyosababishwa na Waprotestanti wa kwanza kama vile Luteri na Calvini. Mtaguso huo ulifunguliwa mwaka 1545. Katika mikutano hiyo, Padre Petro aliwaonyesha maaskofu jinsi maelezo ya sakramenti yaliyotolewa na Waprotestanti yalivyopingana na mafundisho ya kanisa ya tangu zamani. Hivyo alikuwa mtu mwenye nguvu katika kuyahuisha maisha ya Kikatoliki wakati ule. Na kama wakazi walio wengi wa Ujerumani ya Kusini waliendelea kubaki Wakatoliki badala ya kuasi dini. Jambo hilo linatokana na juhudi zake Padre Petro Kanisio. Lakini licha ya bidii zake hizo, Padre Petro, tofauti na wateteaji wengi wa dini Katoliki wa siku ile, yeye hakuwa na uhasama katika uhusiano wake na Waprotestanti, bali aliweza kuwaelewa kindugu. Jitihada zake zilijidhihirisha hasa katika mahubiri na maandishi yake. Tangu ujana wake alikuwa ameitambua nguvu ya vitabu vizuri juu ya wasomaji na akaanza kuviandika mwenyewe. Kati ya vitabu alivyovitunga yeye mwenyewe ilikuwa ni katekisimu yake ilikuwa muhimu sana. Kitabu hicho kilihitajika mahali pengi sana kwa ajili ya maelezo yake wazi ya dini Katoliki. Hata kikakusudiwa kuchapwa mara kwa mara na matoleo 500 yaliweza kusambazwa. Aidha, kilitafsiriwa katika lugha nyingine 25. Zaidi ya hayo yote, Padre Petro aliwahi kusafiri mara kwa mara, sababu aliombwa kuhubiri mahali pengi na msaada wake ulihitajika na watu wa nchi kadhaa. Alikuwa mtu mashuhuri sana katika uhai wake. Mtakatifu Francisco wa Sale, tazama tarehe 24 Januari, alimwandikia barua ya kwamba yote uliyoyahubiri, yote uliyoyaandika na kuyafanya vizuri sana kwa ajili ya Kristo yamekufahamisha kati ya wote wampendao Kristo. Kazi yake ya mwisho iliyopewa ilikuwa kuunda chuo mjini Freiburg huko Uswizi, nayo ilimfanya akae huko miaka 17 ya mwisho wa uhai wake. Alifia huko mwaka 1597. Mwaka 1925 alitajwa mtakatifu na pia mwalimu wa kanisa kwa ajili ya vitabu vile vingi alivyoviandika ili kuielezea kwa ufasaha dini Katoliki. Mwisho wa maisha ya Mtakatifu Petro Kanisio, pade na mwalimu wa kanisa. Jina langu naitwa Sistana Leonce. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.